Kadelay kidogo, si unajua mambo kidogo yamekuwa mengi, lakini tunashukuru kwamba tumefika na muda wenyewe ndio tunaweza tukaanza sasa tukio letu moja kwa moja.
Yeah.
Ningependa kumtambulisha Baba Levo, atakwenda kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limetuleta hapa, lakini pia ningependa kutambua uwepo wa Dream Cash na pia lengo ambalo limetuleta hapa. So ningependa moja kwa moja Baba Levo aweze kwanza ili tuweze kupata maelekezo kamili kwa nini tumeitwa hapa. Karibuni.
Asante. Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wa vyombo vingi vya habari katika eneo hili na mmepokea wito wetu, tunashukuru kwa sababu lengo kubwa la vyombo vya habari ni kufikisha ujumbe kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kuufikisha moja kwa moja. Nyie tunaamini mna watu wengi kupitia social network au pia TV na radio ambazo zimeshafika hapa. Leo tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza litahusu siasa ambalo litahusiana na mchakato ambao tumeona umepita, lakini pia kuhusiana na mimi mwenyewe binafsi. Lakini jambo la pili litahusiana na kampuni mpya ambayo tunaanza kufanya nayo kazi ambayo inaitwa Dream Cash. Lakini jambo la tatu na la mwisho litahusiana na swala zima la Shilole pamoja na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaongeleka huko nyuma. So sioni kama kuna haja ya kupoteza muda kwa sababu nataka tumalize mapema ili kama watu wanaenda kuupload wakaupload mapema mapema, tukimbizane na muda. Kama nilivyosema, kama nilivyotangulia kusema, jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo ni kuhusiana na swala la siasa. Mara ya kwanza niliwaita waandishi wa habari nikawaambia kwamba nimetia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, na nikaeleza wazi kwamba kama Zitto Zuberi Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, basi mimi nitachukua nafasi yake katika jimbo la Kigoma mjini. Na hii ilikuwa ni lengo kubwa, ni kuzuia virus. Tunasema virus. Virus ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi au wa kupata nafasi ya ubunge, alafu wana kiherehere cha kutaka kugombea ubunge. Na ndio tumeona watu wengi viherehere wameenda kama nyumbu, lakini mwisho wa siku wamekuja kutoka wa mwisho, mtu anakosa kura, anapata kura sifuri na vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi, lakini wana hamu ya kuwa tu viongozi ili wapate fedha kupitia ubunge au kupitia udiwani. Wako wengi sana. So katika mji wa Kigoma mjini tulikuwa tunazuia watu wa design hii, kwa sababu ilivyoonekana kama Zitto Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, watu wengi wakajua basi jimbo litakuwa ni jepesi. Kwa mtu ana kitambi tu kikubwa, yuko Dar es Salaam, amekula chips zake, anataka kukimbilia Kigoma kwa ajili ya akijua kama ni nafasi ambayo iko wazi atashinda kirahisi na vitu kama hivyo. So ilibidi sisi ambao tuna uchungu na mji wetu, sisi ambao tumehangaika na mji wetu, tuweke mguu kuonesha kwamba sasa kama ni Chadema mkileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Kama ni CCM wakileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Tunahitaji mgombea ambaye ana uwezo wa kuusaidia mji wetu kimaendeleo, sio mwenye tamaa zake za madaraka au mwenye tamaa zake za kifedha. Tumeona, na mimi nashukuru sana, ni kwa mimi ni ACT, lakini niwapongeze CCM kwa kile walichokifanya huko katika kura zao za maoni. Viherehere wote wametoka wa mwisho, viherehere. Mtu anakurupuka tu Bongo Movie, amechekesha na anaamini kwamba atachukua ubunge. Kuongoza wananchi sio uchekeshaji. Mimi nafanya sana vichekesho katika ma interview na kila kitu, lakini tunapofika katika swala la kuongoza wananchi ni lazima mtu awe serious na kuongoza wananchi, kwa sababu unadili na afya ya wananchi, unadili na miundombinu, unadili na elimu ya watu. Huwezi kuwa kwenda kuchekesha kwenye elimu. Watu wanataka wapate madarasa, watu wanataka wapate madawati, wapate vyoo. Kwenye afya watu wanataka wapate madawa, wapate ambulance, wapate vituo vya afya, wapate zahanati. Sio sehemu ya kuchekesha. So nimefurahishwa sana na wale ambao wamepunguzwa, na japokuwa siwezi kujua mchakato wao kwamba nimesikia si huko mbeleni kwamba watarudishwa na vitu kama hivyo, mimi sijui, lakini ningeona tu angebakia tu hivyo hivyo. Lengo ni kwamba viherehere wakae pembeni, ambao hawana lengo zuri na nchi yetu, wanataka kwenda mle kuuza sura bungeni. Mimi nimefurahishwa sana na tunasubiria na sisi upande wa ACT viherehere wote na sisi tutawapiga kushoto, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye yuko very strong. Lakini kwa upande wangu mimi sasa binafsi, baada jana Zitto Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, alipomaliza muda wake Kigoma mjini, kuongea na vyombo vya habari na kuambia kwamba atagombea Ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, upande wangu mimi binafsi nimeona sasa kile nilichokiahidi kimerudi nyuma, itabidi mimi nirudi tena kwenye kugombea udiwani katika kata ya Mwanga Kaskazini, ambapo wananchi bado wana imani kubwa na mimi, bado wananchi wananibembeleza, wananipigania niweze kurudi katika kata ya Mwanga Kaskazini. So leo kupitia vyombo hivi vya habari naomba kutangaza wazi kwamba nitarudi katika kugombea udiwani na tayari nishajaza fomu na nimesharudisha kimya kimya. Kuna mtu anaenda kujaza tu fomu, anaenda na farasi, sio magari, matipa, manini, mafuso. Akishapigwa chini anaondoka na bajaji. Huo ni uhanangwa. Umeona bana, huo ni uhanangwa. So mimi nimejaza kimya kimya, tumemaliza, tunasubiria tu filimbi ilie, tutaingia siku kwenye kura za maoni. Kwenye kata yangu ya Mwanga Kaskazini, kulikuwa na wagombea watatu ambao walivyosikia nagombea ubunge na wenyewe wakaenda kujishindilia pale kwenye udiwani. Wamesikia nimerudi kwenye udiwani, naona wamejitoa wote, wamekimbia kwa sababu wanaijua hii vurugu ni kubwa. Naona wangepata kura sifuri kama ndugu yangu Mwijaku. All in all, nitagombea udiwani 2020 kwenye hilo tunadhani tunamalizia hapo kwamba nitadili kwenye udiwani. Swala la pili ambayo nimeelezea wazi hapa ni kuhusiana na kampuni ambayo tunaanza kufanya nayo kazi. Niwaeleze wazi ndugu waandishi wa habari, siku zote tumekuwa tunahangaika kutafuta namna ya kuweza kupata kampuni ambazo zitasupport vipaji tulivyonavyo, vitasupport nguvu tulizonazo, vitasupport hali tulizonazo. Kuna mtoto wa Kigoma sasa hivi anaishi Sweden, anaitwa Cisco, ambaye yeye amefungua kampuni yake inaitwa Dream Cash, au sio bana? Inaitwa Dream Cash, ambaye ameangalia katika watu wote akasema, Baba Levo, mimi naamini wewe unaweza kufanya kazi na wewe na tunaweza tukasongesha kampuni. Kwanza ni ya mtoto wa Kigoma. Kwa tafsiri yake ni kwamba inaweza kusaidia watu wengi katika mkoa wetu wa Kigoma ambao wasanii wana vipaji wetu wako wengi. Tunaona kuna wasanii hawana vipaji lakini wana promotion kubwa wanaenda. Na iko wazi kabisa. Mimi naamini leo nitawatambulishia msanii mmoja ambaye niko naye hapa, anaitwa Platform. Mimi naamini huyu ni komesha ya Zuchu, ni komesha ya Ibraah, kwa sababu uwezo alionao na hao uwezo walionao ni vitu viwili tofauti, lakini wao wako kwenye promotion kubwa, lakini yeye Mwenyezi Mungu this time ndo anamsogeza kwenye Dream Cash kwa lengo la kumpush na yeye aweze kufika katika level ambazo wao wamefika. Also bwana, anaitwa Platform, baadaye tutapata nafasi naye ataongea kidogo, lakini naamini ni komesha wa hao wasanii ambao wana promotion kubwa katika nchi yetu. So Cisco alivyoniambia nikaona ni good idea kwa sababu itasaidia mkoa wetu, lakini kwa kuonesha kwamba hatubagui watu wasanii kutoka mikoa mingine. Tumeanza na msanii kutokea Tanga, sawa, ambaye anaitwa Platform. Yeye anatokea Tanga, atapata nafasi ya kuongea hapa. Tayari tumeshamaliza video kutoka kwa katika kampuni ya Adam Juma. Kila kitu kimeisha, na yeye atapata nafasi, lakini pia atakuwa na meneja wake ambaye anamsimamia, ambaye atakuwa na yeye atapata nafasi ya kuweza kuongea kidogo. And then baada ya hapo sasa turudi sasa kwenye mshindagula wa Shishi Trump. Biashara hiyo imekwisha, au sio bana? Also, so all in all, baadaye tutapata nafasi waandishi wa kuuliza maswali, kwa sababu mimi sitaki kuongeaga na mabubu. Mabubu sitaki kuongea nao. Tuulize maswali kwa sababu mna uhakika 100% nina kila jibu la maswali ambayo mko nayo kwenye vichwa vyenu. Au sio bana? So kupitia hili tumalize kabisa hili tukihama tunahama moja kwa moja. Sisi tuanze na wewe au tuanze na Yes.
Okay, tunaanza na platform hapa. Platform.
Platform unaweza kuongea sasa na watu pia.
Okay. Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleiman.
Ongeza kwa sauti brother yangu, ndugu yangu.
Okay.
Kama unaogopa kamera hapa ina maana utakuja kuniangusha huko mbeleni.
Usijali bro.
Kwa kifupi ni kwamba ukituvuruga tu kidogo, sisi sio watu wa kung'ang'aniana. Ukituvuruga tunachukua, tunaweka kushoto, tunatafuta mwingine, tunakuja tunaweka hapa.
Yeah.
Yes.
Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleiman. Kwa jina la sanaa natumia platform. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku kama ya leo tumeweza kukutana. Na pili pia niwashukuru ndugu waandishi kwa kuweza kufika hapa. Pia niweze kushukuru uongozi wangu wa Dreamcash na brother hapa Baba Levo kwa kuweza kuona kipaji changu. Na dhumuni la leo ama lengo ni kuintroduce kazi zangu ambazo zipo mbili. Ndani ya hizo kazi kuna bonus track moja ambayo pia itatoka. Kwa hiyo Lengo ama dhumuni ni kuintroduce hizo kazi zangu kwa leo.
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba kuna ngoma moja ambayo tumefanyia video, lakini kuna ngoma moja ambayo tumemtafutia collab amefanya na Nigeria. Angalia, tuko tunamtafutia collab msanii, mimi mwenyewe sijapiga hata na msanii wa Zambia, lakini all in all ni kufanya vitu kusaidia wadogo zetu na wenyewe wafanye ni wanyanyuke, kwa sababu unaweza kukuta platform ana kipaji kikubwa kuzidi hata mimi nilicho nacho, au sio bana? So ni kumpa nafasi aweze kufanya mambo makubwa. So video ambayo tutaachia leo ni ngoma Yamenishinda ambayo ndo tutaiachia video leo, lakini pia kuna hiyo bonus track ambayo ni ya wewe Nigeria.
Yamenishinda. Yeah. Bonus
Nadhani wewe una concentrate sana kwenye bonus track. Naomba uachane navyo mambo ya bonus. Sisi tunadili kwenye ngoma ambayo tuko nayo.